Ni wasaa maalum ambapo kama kawaida tunakupeleka huko Tanzania ambako ni mchakato wa uchaguzi uliokuwa umeanza toka wiki nzima hii, na yale ambayo utayasikia kutoka hapa kwetu ni pamoja na mwelekeo ulivyo hivi sasa katika nchi hiyo, chama tawala kinaelekea kupata ushindi hata kwenye ngome za upinzani.
Tume ya uchaguzi majira ya saa 2:30 hivi yaliweza kumtangaza Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa mbunge mteule katika jimbo hili la Mbeya mjini. Na hii ni baada ya Dr. Tulia kumpita mpinzani wake Joseph Mbilinyi maarufu Sugu kwa takriban ya asilimia 44 hivi ya kura zote ambazo zimeweza kupigwa hapa.
Utasikia pia wagombea waliokwisha tangazwa kwa washindi nafasi za ubunge wanasemaje.
Tunawashukuru wanambeya mjini kwa kutuelewa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nichukue fursa hii, ndugu zangu, kuwashukuru wote waliohusika na huu mchakato.
Na wale walioshindwa uchaguzi pia utawasikia. Na huko visiwani Zanzibar,
Bado na mambo mengi ya kujifunza ndani ya siasa na bado kuna mambo mengi naweza nikayafanya ndani ya miaka ijayo. Kwa hiyo nachoweza kusema ni washukuru wana Mbeya kwa ushirikiano walioweza kunionyesha kwa muda huu.
Na msikilizaji, hayo yalikuwa ni kwa ufupi tu ambayo utayasikia kutoka hapa kwetu. Kama ulivyokwisha kumsikia Rashid, tuko naye hapa studio, ni katika kukuletea yote yanayotokea huko nchini Tanzania katika wakati huu. Lakini kabla hatujaanza kwenda kwenye ripoti zetu zote ambazo utazisikia hapa, ni kuarifu tu labda yale ambayo mpaka sasa hivi tumekwisha kudokezwa. Ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif amekamatwa pamoja na makamu mwenyekiti Juma Duni Haji, mjumbe wa kamati kuu Ismail Jussa na viongozi wengine. Kwa hiyo tutakuletea taarifa zaidi kuhusiana na tukio hilo na mengine mengi yanayojitokeza kutoka huko nchini Tanzania.
Zoezi la kuhesabu kura katika uchaguzi uliofanyika jana nchini Tanzania linaendelea kwa kasi huku chama tawala cha Mapinduzi CCM kikionekana kuelekea kupata ushindi mkubwa. Matokeo ya uchaguzi huu ambao kwa sehemu ulitawaliwa na madai ya hujuma ikiwemo kukamatwa kwa kura bandia yameshuhudia wagombea wa CCM wakitangazwa ushindi kwenye maeneo ambayo kwa muda mrefu imekuwa ngome ya upinzani. Daniel Gakuba na taarifa kamili.
Utaratibu wa kuhesabu kura unaendelea Tanzania bara na visiwani Zanzibar baada ya wagombea upinzani kulalamika hapo jana kuwa mawakala wao walitupwa nje ya vyumba vya uchaguzi na kuripoti kugunduliwa kwa masanduku yaliyojazwa kura bandia. Kulingana na matokeo ya awali ambayo yanatangazwa kupitia kituo cha taifa cha televisheni, chama kikuu cha upinzani Chadema kimepoteza viti muhimu vya bunge kikiwemo cha jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro kilichokuwa kikikaliwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Akizungumza na shirika la habari la AFP, Mbowe amesema kilichotokea jana hakiwezi kuitwa uchaguzi na kuongeza kuwa kulikuwepo vurugu na visa vingi vya kuchukiza katika maeneo yote ya Tanzania. Huko visiwani Zanzibar, afisa mmoja wa chama kikuu cha upinzani upande huo, Muhene Saidi Rashid, aliwaonyesha waandishi wa habari rundo la karatasi za kupigia kura zilizotiwa muhuri na alama mbele ya jina la Rais Magufuli ambazo alidai zimekamatwa mikononi mwa wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Semistocles Kaijage amesema tume bado haijapokea malalamiko yoyote kuhusu masanduku hayo ya kura za kughushi na kuwataka Watanzania kuyachukulia kama uvumi. Jimbo jingine muhimu lililobadili kambi ni la Mbeya mjini ambalo limechukuliwa na mgombea wa CCM Tulia Ackson aliyemshinda Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu ambaye amekuwa mbunge wa jimbo hilo kwa miaka 10 iliyopita. Mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi Wilson Charles Mahera amesema tume hiyo imeanza kupokea ripoti za uchaguzi wa rais na kwamba baada ya kuzihakiki wataanza kuzichapisha muda wowote. Rais wa sasa John Pombe Magufuli ambaye anawania muhula wa pili na wa mwisho kwa mujibu wa katiba ya Tanzania anapambana na Tundu Lissu wa Chadema, ingawa wapo wagombea wengine zaidi ya 10 ambao wanachukuliwa kama wasindikizaji tu. Magufuli anayetimiza miaka 61 leo alichaguliwa mwaka 2015 kama kiongozi wa watu aliyelivalia njuga tatizo la rushwa, lakini anakosolewa sana kwa kuwa na mienendo ya kiimla, kuukandamiza upinzani na kuukaba koo uhuru wa watu kujieleza.
Tundu Lissu mwenye umri wa miaka 52 alirejea nchini Tanzania mwezi Julai baada ya kuishi nje ya nchi kwa miaka 3 kufuatia shambulizi la risasi ambalo anasema lilikuwa na lengo la kumtoa uhai. Kurudi kwake kulionekana kuipa nguvu mpya kambi ya upinzani. Kwa upande wa Zanzibar, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya visiwa hivyo vyenye mamlaka ya ndani Thabit Idarus Faina amearifu kuwa huko pia zoezi la kuhesabu kura linaendelea na kwamba mshindi wa kinyang'anyiro cha urais atajulikana katika muda wa saa 24 zijazo. Mgombea wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharifu Hamad amekituhumu chama tawala CCM kujaribu kuiba kila kura inayopigwa tangu kurejea kwa mfumo wa vyama vingi, hoja ambayo inaafikiwa na waangalizi wa kimataifa. Vipo viti vya bunge 264 vinavyogombaniwa katika uchaguzi huu ambao unashirikisha wapiga kura wapatao milioni 29 na ambao kwa sehemu kubwa haukuwa na waangalizi kutoka nje ya nchi.
Naam, huyo ni Daniel Gakuba na taarifa hiyo. Lakini pia katika huko mjini Dar es Salaam, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania imeshaanza kutangaza matokeo ya nafasi ya urais wa Tanzania kama ambavyo tumekwisha dokezwa na vinara wakuu kwenye uchaguzi huo ni Rais John Pombe Magufuli wa chama cha CCM anayewania muhula wa pili, anayechuana na mkosoaji wake mkubwa Tundu Lissu kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama alivyokwisha kuarifu mwandishi wetu Hawa Bihoga yuko Dar es Salaam anafuatilia yote hayo. Hawa Bihoga, kama unanisikia, nini ambacho unaweza kutuambia mpaka hivi sasa kuhusiana na matokeo ambayo yamekwisha anza kuingia hapo?
Saumu, na kusikia vizuri hapo studio mjini Bonn, na mpaka hivi sasa tayari takribani majimbo 15 yametangazwa matokeo yake, na kati ya hayo majimbo 15 kwa kiwango kikubwa Rais John Magufuli anaonekana kuongoza akifuatiwa na mpinzani wake anayemenyana naye vikali Tundu Lissu kutoka chama kikuu cha upinzani. Lakini katika upande mwingine chama cha Mheshimiwa Hashim Rungwe kinaonekana kufuatia hapo kupata kura ambazo zimekuwa zikionekana kustaajabisha wengi katika baadhi ya majimbo.
Na katika haya baadhi ya majimbo ambayo umeyataja 15 ambayo tayari yanaonyesha kwamba John Pombe Magufuli mgombea wa chama cha CCM anaongoza, unaweza kututajia pengine baadhi ni majimbo yapi haya?
Naam, katika baadhi ya majimbo utaona katika upande wa Tanzania bara, mfano katika jimbo la Misungwi huko Mwanza, ambapo kama kawaida inayofahamika huko ni sehemu ambayo chama cha CCM kinaonekana kuwa na idadi kubwa ya wapiga kura, ambapo katika jimbo la Misungwi ni wapiga kura asilimia 92 wamepiga kura na Magufuli amepata wastani wa kura 175,515 ikitajwa na tume sawa na asilimia 95, na akifuatiwa na Membe ambaye amepata kura 82 ambayo ni sawa na asilimia 0.05, lakini pia Tundu Lissu akiwa na kura 1,217 sawa na asilimia 0.68. Na mfano katika jimbo la Sengerema pia halikadhalika Rais John Magufuli anaongoza kwa kura 62,529 sawa na asilimia 87. Kwa upande wa Tundu Lissu akiwa na kura 7,711. Na tukienda kwa mfano katika
Lakini hali yenyewe kwa ujumla iko vipi wakati matokeo hayo yakitangazwa? Hali kwa ujumla unaweza kuizungumzia vipi?
Hali katika ukumbi wa Julius Nyerere inaonekana kuwa imetulia. Waangalizi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa wameonekana wakiwa wakifuatilia matokeo hayo kwa ukaribu zaidi.
Na asante sana Hawa Bihoga. Bila shaka msikilizaji, tutakuwa tukiendelea kumsikiliza mwandishi wetu huyo Hawa Bihoga kutoka huko Dar es Salaam, lakini vile vile waandishi wetu wengine ambao wamekita kambi katika maeneo mbalimbali ya huko Tanzania wakifuatilia uchaguzi huu. Rashid.
Kama ulivyosikia msikilizaji, wagombea wa Chama cha Mapinduzi wanapata ushindi kwenye maeneo mengi ikiwemo yaliyokuwa ngome ya upinzani. Moja eneo hilo ni jimbo la Mbeya mjini ambako mwanasiasa wa CCM Tulia Ackson ametangazwa mshindi katika jimbo hilo ambalo kwa miaka 10 iliyopita ilikuwa ngome imara ya chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema. Tulia aliyekuwa naibu spika katika bunge lililopita alizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya matokeo kutolewa.
Tunawashukuru wana Mbeya mjini kwa kutuelewa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nichukue fursa hii, ndugu zangu, kuwashukuru wote waliohusika na huu mchakato. Umehusika katika mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka kufikia kura za maoni na vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi ngazi zote vilivyohusika katika kuhakikisha tunafika siku ya leo, ninawashukuru sana. Lakini ningetamani niwashukuru kila kundi lililochangia mimi kufikia hapa leo, na pia kila mtu aliyechangia mimi kufikia hapa leo.
Na msikilizaji, utasikia sauti hizo za wagombea mbalimbali, na katika jimbo hilo la Mbeya mjini kwa muongo mzima lilikuwa likiongozwa na Joseph Mbilinyi kama inavyofahamika, ambaye anafahamika kwa jina maarufu kama Sugu, ni mwanamuziki wa miondoko ya hip hop aliye kuwa mwanasiasa aliyegeuka na kuwa mwanasiasa. Mbilinyi alishinda kwa mara ya kwanza nafasi ya ubunge mwaka 2010, lakini sasa amepoteza nafasi hiyo kama ulivyosikia, imekwenda kwa Ackson Tulia. Hata hivyo, juhudi za kumtafuta kuzungumzia kilichotokea zimegonga mwamba. Lakini kwa upande mwingine, mgombea mwingine alishindwa kwenye jimbo hilo kupitia chama cha wananchi CUF, Raphael Ngonde alizungumza na waandishi wa habari baada ya kutangazwa matokeo.
Naweza kusema kwamba matokeo nimeyapokea, japokuwa yamenivunja moyo, lakini naweza kusema tu kwamba kwa muda huu mamlaka husika imeweza kutoa matokeo kama tulivyoyaona. Nachoweza kukisema, nimezunguka majukwani kwa wanambeya na Mbeya kwenye kampeni, watu walikuwa wananiambia kwamba tunahitaji sura mpya. Kwa hiyo naweza kusema kwa siku ya leo ni kwamba Rafael Ngonde mnayemuona mbele yenu ni kijana mdogo, kufananisha hata na wagombea wengine mliweza kuwaona. Kwa hiyo bado na mambo mengi ya kujifunza ndani ya siasa na bado kuna mambo mengi naweza nikayafanya ndani ya miaka ijayo. Kwa hiyo nachoweza kusema ni washukuru wana Mbeya kwa ushirikiano walioweza kunionyesha kwa muda huu, na naamini kwamba umri wangu unaniruhusu, nguvu ninazo pia ya kuendelea kushawishi tena na kurudi majukwaani kwa namna moja au nyingine.
Naam, ni mgombea huyo aliyekuwa wa chama cha wananchi CUF katika jimbo hilo la Mbeya mjini. Ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Mbeya mjini bila shaka ni kishindo kikubwa kwa upinzani. Hata hivyo, taarifa za awali zinasema katika mikoa ya nyanda za juu kusini inayojumuisha Mbeya, Songwe, Iringa na Njombe, Chama cha Mapinduzi kitavuna idadi kubwa ya viti vya ubunge na udiwani.